Habari yako kijana wangu?
Nzuri baba yangu, vipi?
Na niko fresh,
Mm. Ya kazi leo imekuwaje?
kazi iko salama.
Mm.
Nimekuja leo, nilikuwa na jambo la kuzungumza na wewe.
Niambie mzee, maana wewe ndio mzee wetu, lazima nikusikize.
Unajua wewe ndio kifungua mimba, wewe ndio kifungua mimba wangu ha?
Kweli kweli baba.
Na wewe ni kijana, nimesomesha, nimekupeleka hadi chuo kikuu ukahitimu. Mchana uko na masomo yako ya tajriba ya hali ya juu.
Ndio mzee wangu.
Na kulingana, unajua miaka nayo imesonga songa kidogo.
Kweli kweli, nao si unaona tunazeeka, si unaona niko karibu kukufikia.
Ni kweli sasa, unajua nimeshinda kukuelewa. Unajua miaka ikienda, lazima na mimi nataka kuona wajukuu.
Ah, kweli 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 mzee.
Hiyo mambo ufikirie sana. Nimeongea na mama yako,
Mm.
tumezungumza hilo jambo. Kulingana na umri wako umefika, inafaa ulete familia na sisi tunataka wajukuu. Unajua sisi mama yako unajua amezeeka sasa, anachotea maji, anataka mjukuu.
Kweli kweli. Ya, naona mama, naona saa hizi anahitaji mtu ambaye anamsaidia kazi huku nyumbani, lakini hilo nitaifanyia jambo hiyo.
Hata hata mimi sinaonanga nasumbukanga kufunga viatu. Unajua kama mjukuu angekuwa hapa angekuwa ananifungia viatu.
Sana sana kweli hapo saa hizi unajua hata wachukua wakiwa kwa boma, hata at least kama wewe baba yangu utasikia vizuri.
Ni kweli nataka ufanye uchukue hatua,
Ya.
utafute mke ama ni mistari ya ndio mistari ndio hauna kijana wangu, ama kunaendaje?
Ah,
Labda kuna shida kidogo, uniambie nikusaidie.
hapana hapana mzee wangu, si unajua mimi nikiamua mimi ni yule wembe, eh? Mimi nikiamua ni yule wembe nafanya hapo na hapo.
Inaweza kuwa labda mistari na kutatisha kidogo, unaweza kutafutia hata kama ni mkimbizi, ukishindwa na kutafutia hata mkimbizi.
Hapana mzee wangu, unajua lazima hata kama unataka nilete mtu kwa boma, sitaki nikuletee mtu ambaye atakuja kutukana kesho yake. Lazima niangalie mtu ambaye unakuletea ni nani, ana heshima yake ni gani. Sitaki mtu ambaye anakuja kudharau mamangu, umeona? So lazima nilete ambayo mtu ana tabia mzuri, hata akikuja wewe mwenyewe utampokea na mikono yako.
Ni sawa kijana yangu, unajua wewe ndio kijana wangu tegemeo langu kwa hii familia.
Ndio mzee.
Hiyo mambo tumezungumza na mama yako.
Okay, mama yeye anasemaje?
Mama anataka na wewe na mama ni mtume na yeye akuongeleshe ufanye nini, uchukue hiyo hatua, sababu kulingana vile naona mambo si mazuri ya hivyo vile.
Kweli mzee, maana miaka nayo inasonga, lakini hilo neno nitaifanyia jambo pia. Nami lazima niangalie mtu mzuri mwenye nitaleta kwa boma. Sitaki mtu nitaleta ama akuje kukosea ama akosee mama na itaonekana vizuri, hata mtaanza kuniuliza tena, umetuletea nani huyu?
Haya, wacha nikuitie mama yako angalau muongee na yeye, labda kuna kitu nasanificha wewe unafafanulia tu, mwambie shida ni gani. Wacha nikuitie mama yako.
Hapana, haina shida, mwambie.
Haya.
Haya, sawa baba.
Na mbona umeniita hivi?
Ah,
Ni kama kuna furaha, kuna kitu yenye unataka kuniambia.
wewe si uangalie hata hii sura inakaa kupendeza.
Mm. We, anyway, niambie, hebu nichapie story.
Niko na furaha.
Najua ukiniita sis kuna kitu unaniambia kizuri.
Ah, una umenizoea vibaya.
Mm.
Anyway, na huyu jamaa mwenye anaitwa Geoffrey.
Mm. Mgani huyo?
Geoffrey.
Mhm.
Ah, si unamtambua?
Geoffrey, Geoffrey. Namsikianga but simjui.
Mm. Sasa huyo sasa huyo ni handsome, acha tu. Tumekaa tukiongea na yeye.
We? Mhm. Hebu nikae vizuri.
Ah.
Je, nikae vizuri niambie. Haya, mlianza lini?
Mm. Hey, tumemaliza almost one month. Hey,
We? Na mbona sijui hiyo story hivi?
jamaa
Aki wewe.
Jamaa nataka niende kwao, wazazi wake wanataka aoe. So na mimi ni nani?
Mhm.
Na mimi nataka nioleke.
Wow. Eh, hapo umeongea vizuri.
Amekaa akinifuatilia, tumekaa tukiongea, tumeongea sana.
Najua.
So ameamua kunipeleka kwa wazazi.
Mm. Umeambia mami hiyo story ama tuchoree kwanza?
Ah, acha nifike kwao kwanza. Nikifika kwao nione wazazi wananikaribishaje.
Ah, we nawe kwani hujaienda kwao?
Sikia, sikia, unajua ni uzuri ufike kwa mzazi kijana kwao, ukafahamu kwanza huko ndani ama kwao ikaaje, alafu ndio uambie mzazi wako.
Mm. Mm.
Juu mimi siwezi anza niambie mama yangu, nimekuambia kama sister yangu, at least wewe ujue, si unaona? Wewe sasa ndio unajua. Hiyo time yenye nitakuja kuambia mami, mami umwambie, ah, nilikuwa najua na Dori alitaka enda aconfirm.
I got you. Mhm.
Ah?
Haya, alafu sister, waja nikuulize kwanza.
Tunachola. Ah.
Sister, waja nikuulize, si unajua ni sistangu mkubwa. Kwani tangu mwanze kudate na yeye amjai meet maybe? Si unajua na wewe hii mambo ya watu wakubwa, hujui kwao vile kunakaa ground ama anakupelekanga lodging.
Hapana, ni simu. Ni simu tu, but
We, okay. Mapenzi wewe.
the way namuelewa ama namsikia.
Hmm?
Acha nikwambie, unajua unaweza jua mtu mwenye ako serious na mtu mwenye hayuko serious.
Mm. Mm.
Venye nimemfuatilia this one month, nimeona ni mtu mwenye ako humble na anaweza tunza mke sana.
Mm. So unaweza taka kumuona.
Yeah.
Okay. Wewe ni sistangu nakupenda.
By the way, hii weekend anakuja kunichukua.
Wow, si tutaenda na wewe mimi kama sistangu mdogo, si tutaenda na wewe.
Penda
At least nikusaidie kuona background vile inakaa. Si unaona mimi vile naangalianga hivi kitu hivi ndo nikuje kuambia mami mambo mazuri.
Sasa hakuna shida, tutaenda pia na wewe kama sister yangu mdogo mkubwa.
Well, that's my sister.
Oh, asante my small sister.
Hmm.
Thank you.
We, na ndio maana nakupenda wewe, unaniibianga kasiri.
Sawa sawa. Acha kwanza, kuna simu inalia hapa, sijui ni yake.
Halafu, halafu na sasa.
Acha kidogo sister, sijui ni simu inalia.
Okay. Mm, okay.
Hello.
Yes, hello.
Hey, sasa
Poa sana kwa mama, ni aje?
niko poa,
Waje mama.
niko poa sana. Ukaje we?
Yaani niko poa, nimekumizi sana. Mbona nimengoja simu yako nipigie, hujanipigia. Kwa nini?
Poa, lakini nilikuwa kazi ndio maana. Pole.
Oh, ulikuwa kazi.
Yeah,
Uko aje sasa?
niko poa kabisa, kukumiss tu.
Pia mi nimekumisi. Uko wapi?
Niko home.
Uko home, unafanya?
Hakuna tu. Si ulisema utakuja, so I've been waiting for you.
Ya, ndio maana nimekupigia nijue kama uko nyumbani nisikuje nipate huko.
Hey, mpenzi, mi niko nyumbani, kuja tu. Lakini usifike nyumbani, sitaki mami ajue sahi.
Ah,
Itakaa surprise.
so sasa it's okay.
Ah.
Tufanye hivi, ukifika hapo karibu utoke hapo nje, maana nataka tuongee mi na wewe kidogo na issue nataka kukwambia, I don't know. Unajua ni muda mrefu ambao tumekuwa kwa mahusiano, lakini sasa sijakufikiza nyumbani na nilikuwa naomba sana mama na baba wakuone wakujue.
Saa hakuna shida.
Yeah?
Hakuna shida, kuja tu.
Yeah, nilikuwa nataka tu tufike home at least. Unajua sasa pia nao hii miaka tunayo inasonga na nataka tuanze familia mi na wewe.
Eh, Penzi, si tulipanga, acha mambo mingi wakati unaenda na mimi pia nakuongojea ge.
Yeah.
Fanya haraka.
Ndio, ndio sasa nataka leo nikufikize nyumbani, wazazi wakuone.
Ya. Pia mi natamani tu hivyo.
Okay.
Ya.
Yeah, nataka mama na baba kweli wamenikaza sana, nimewaambia sasa nitawaletea mgeni wamuone
Yes.
at least wasione kijana wao sitaki kuoa, maana kweli ni muda imeenda.
Kuna shida, kuna shida. Kuja tu tuende.
Ndio. Ni saa ina shida, so just yeah, take care na nakupenda sana.
Take care too. I love you.
I love you too mama, sawa.
Okay, bye.
Bye. Mwah.
Mwah.
Halo mke wangu. Mke wangu, habari yako? Habari ya jioni. Habari yako, habari ya jioni mke wangu.
Karibu sana mume wangu. Pole kwa kazi.
Umeshindaje?
Mume wangu karibu sana. Pole kwa kazi. Unaendeleaje siku nzima?
Hey, nimechoka sana lakini shafika.
Mimi niko poa. Nimekaa hapa hivi nimekungojea, karibu sana. Kuna maji hapa.
Ni sawa, ni sawa, nimeshukuru. Sasa mke wangu,
Pata maji kwanza uoge. Pata kinywaji.
Ngoja kidogo na chambo.
Karibu sana mume wangu. Nimeshukuru, nimesema asante na karibu sana.
Ngoja ngoja kidogo na chambo, nataka kuzungumza na wewe.
Ha?
Kabla niende kuoga ama nifanye chochote, kuna jambo nataka kuongea na wewe.
Okay.
Unasikiza?
Okay.
Kuna jambo nilizungumza na huyu kijana, huyu mtoto wetu mkubwa firstborn, huyu kijana wetu, najua miaka imeendaenda, nimeongea ongea na yeye.
Mm.
Unanisikia?
Mm.
Ha? Mbona unanyamaza? Kwani nimekukera?
Nakusikia.
Nimekukera ni nini? Mbona umenyamaza hivyo?
Mume wangu nakusikia.
Ndio nakwambia,
Nakutegea tu.
ndio nakwambia nishaongea na kijana yetu, huyu mjana wetu mkubwa, nimeongea na yeye, unajua miaka imeenda, nimezungumza na yeye.
Ah.
Sijui nataka na wewe pia uzungumze na yeye umtie mkazo, unajua sasa mwili wetu nataka kumchukua.
Mm.
Unaonaje wewe?
Enyewe.
Kijana mwenyewe mimi ni sawa ongea na yeye. Angalau ameniambia anajikakamua atafute mtu.
Hapo mume wangu umeongea vizuri. Huyu mtoto nataka. Mm.
Unanielewa?
Sasa mume wangu, wewe ndio utaita huyu mtoto kozi umemsaa muongelesha wewe peke yako, atafanya vile umemwongelesha. Sasa atakuja tu mpaka kwa meza, tumwambie tunataka mjukuu.
Sikiza, mimi nishaongea na yeye, sasa ile kitu iko.
Sasa wewe ndio utamuongelesha, unajua mambo ya watoto.
Nisikize kidogo kwanza. Mimi nishaongea na yeye. Sasa ile kitu iko uta
Okay, basi muite hapa kwa meza tumwambie. Mm.
ndio nakwambia ile kitu iko ndakumuita uzungumza na yeye, labda kuna jambo nataka kuna ananificha, hataki kuzungumza na mimi. Unajua mtoto anapenda mama kuliko baba sana, so labda kuna siri ficha nataka kuongelesha, labda muongee na yeye.
Mm.
Nishamaliza pati yangu, nishamuongelesha, hiyo iko sawa.
Mm.
Sawa sawa mume wangu. Hapo ni sawa.
Ah, si huyo msichana ako wapi? Huyo msichana wetu ako wapi?
Hapo ni sawa na itakuwa rahisi.
Dad,
Unajua si tunataka wajukuu kabla hatujakufa.
Sasa sasa mambo.
Dad, poa dadi, unataka kunisahau? Unataka kuniita aje? Uko na mtoto mwingine?
Ah, sasa mtoto wangu. Ah, siwezi sahau mtoto wangu, first born wangu, msichana wa kwanza.
Dadi, uliniletea nini?
Ah, si unajua najua venye unapendanga, si unapendanga maziwa, wewe ni mtu wa maziwa. Kuna yogurt nimekuletea iko hapo tu kwa gari. Baadaye utafanya nini? Utaenda uangalie hapo kwa gari alafu utoe huko.
Sawa dadi. Alafu nilikuwa naosha vyombo nikasikia mkiongea na mama. Mlikuwa mnaongea nini? Juu ninafurahi kuna kakitu nilisikia.
Eh.
Hebu niambie.
Naona kwa na wewe unakuwa ombea, unapenda ombea, lakini sawa, wewe ni mtoto wangu, wacha tu nikwambie.
Si nilikuwa nasikiza, niliona ile temu ulikuja ukamwambia tikuja huku kwa meza kuna kitu tunaongea, eti nisisikie. Kumbe nilikuwa nimejificha nikiongea, mkiongea nikasikia.
Sasa wacha nikwambie msichana wangu, eh.
Ah,
Si unajua ndugu yako mkubwa huyu Geoffrey amekuwa mkubwa, amekuwa mkubwa, amekuwa mzee.
eh.
Na mimi nataka atafute mtu afanye nini? Tunahitaji wajukuu, mimi na mama yako tunahitaji wajukuu. Si unaona mama yako vile anahangaika hapa hivi?
At least akuja nisaidie kazi, hata mi nimechoka dadi.
Huyo kijana unajua amekuwa mkubwa, amefika umri ya kuoa. So ndio maana nilikuwa naongea na mama yako.
Mm.
Sasa mimi nishamuongelesha, nimeongelesha ndugu yako by the way na tumekubaliana, lakini labda kuna mambo ananificha ficha, unajua wanapendaga mami sana.
Dadi nikwambie, niliwahi muona alikuwa na msichana mwingine mahali.
Mm.
Akaniambia nisiseme, labda ni huyo.
Alikuwa anakaa aje? Hebu nichapie kasiri kidogo na mimi nijue niradanishe.
Niliona huyo msichana alikuwa msmart dadi, alikuwa mpaka na dimples ni kabrauni hivi.
Ai, useme useme.
Utamuona akimleta. Ni hivyo dadi, kweli niliwahi muona. Unaona ile siku Saturday mkienda church, ile siku mlienda church,
Yeah, aha.
alikujaga na yeye, nikaona huyu msichana akaingia, alafu ndio msichana akafuata. Nilimuona, wakaniambia nisiseme, labda ni huyo.
Sasa umefanya vizuri kuniambia, eh?
Eh,
Huyo kijana nataka nimkaze huu mwaka uishi hapa bila kuleta mwanamke hapa.
eh.
Wajukuu tunahitaji mwaka ujao, tunahitaji wajukuu. Mimi na mama yako na we, hata wewe si unataka mtu anakuita auntie.
Alafu akikuja na mimi niende.
Hata wewe unajua ukimaliza shule si uko unajua unaenda uko 40 year, eh?
Eh,
Na wewe ukiwa huko chuo lazima na wewe ukiingia machuo mchuo hapo tafuta mtu mpoa hapo. Usikae hivyo hivyo. Sawa?
sawa dadi. Nimesikia.
Unajua mimi ni baba yako na hakuna kitu tunafichana. Unajua ni mtoto wangu msichana na wewe ndio msichana peke yangu na Geoffrey ndio kijana wangu peke yangu. Si mnaelewa?
Unajua dadi, mi nakupenda, juu wewe ni babangu. Mamangu huwa ananichunaga ukienda kazi, mi simpendi.
Na mimi nakupenda. Na mimi msichana wangu nakupenda sana. Ukiwa na shida yoyote unaniambia, usikuwa unaniogopa. Najua uniogopangi.
Ah, mi sikuogopi. Sasa mi naogopa babangu.
Sasa fanya hivi,
Eh.
unaona hiyo mambo umeniambia,
Mm.
wacha nikuitie mama yako umwambie mambo tamtamu, kijana yake analeta mpoa.
Dadi usiambie mami.
Eh?
Mami atanichapa.
Ah, haezi kuchapa.
Huwa ananitusi.
Mami hawezi kuchapa. Sawa.
Dadi usinifanye mi sasa nikasirike juu mamangu sipendi kumwambia kitu. Nikimwambia kitu ananiambia eti mi niko na mdomo naongea ongea mambo mingi.
Ah, sawa basi mtoto wangu nimeachia hapo tu, wacha tu watachulia mbele au sio?
Ni hivyo daddy. Si unajua wasichana ni wa daddy.
Si ndio? Eh? Ah, ni sawa basi.
Sawa. Acha niendelee kuosha vyombo nimalizie.
Sawa, wewe shughulika shughulika, alafu takuongelesha baadaye.
Sawa daddy. Mami atakupikia, mimi leo nimechoka.
Haya, bye. Shida.
Sawa. Hello.
Yes.
Hello. Bestie.
Yes, damu mambo.
Mambo.
Niko poa.
Niko poa kwa
Niko poa pia. Ndio mbona leo ni kama unacheka una smile smile.
nimekumiss.
Ni kama uko na mageni.
Guy, unajua nini?
Hmm?
Unajua nini?
Sijajua bado.
Nilisikia babangu akiongea na mamangu eti brother yangu Geoffrey ataoa, atatuletea mgeni.
Hmm. Ameoa ama ndo anataka kuleta mtu?
Nilisikia wakiongea ni kama atakuja.
Oh, hivyo wako na mpango wa kumleta, si ndio?
Si unaona ile siku tukitembea, uliona ile demu yenye tulionaga ile siku?
Yeah.
Ulimuona ile siku?
Yeah.
Huyo sasa. Huyo. Ulimuona aje? Si alikuwa sijui na kisichana.
Na baba wako anasema aje, wamekubali alete mtu?
Babangu na mamangu wao wanataka amlete.
Hmm.
Si unaona brother yangu amekuwa mkubwa, anafaa kuoa sasa.
We?
Walimuita wakamwambia aende alete bibi.
Unajua huyo msichana? Unajua huyo msichana mwenye analeta? Huyu msichana unamjua?
Ninamjua. Hapana, mimi si ni ile siku tulimuona wakiwa na brother yangu Geoffrey.
Mm.
Kuona ile siku.
Mm.
Huyo sasa mimi simjui hata sijui kwao. Unamjua?
Mi simjui, lakini nitakuja. Unaona vile wakiingia kwa nyumba hivi akimleta, uniambie nikuje ni sign, nione kama ni msupu, kama si msupu, alafu tusengenye afukuzwe.
Sawa. Ni hivyo.
Utaniita nikuje kuangalia.
Acha akikuja nitakwambia.
Haya, sawa.
Haya. Bye.
Bye.
Naona masaa imeenda aki.
Nimekusikiliza.
Acha nikwambie juu muda umeenda, naona masaa imeisha.
Ya, niambie.
Unajua ile story ni leo. Nilitaka tuende na wewe tena nikaona juu is the first time niende kwao.
Wow.
Nikaonelea acha niende ni meet tuende kwao, alafu siku ingine tutaenda na wewe.
Hamna shida sister. Alafu mi kitu yenye nakwambia take care. Alafu unajua kama hujasoma, alafu si umesema leo ndo unaenda kuona wazazi wake.
Yeah.
Ukipata like kama wa vijana wenye wako na masisters kwao, unajua wanakanga na fitina, wanakanga na umbea, unaona?
Yes.
So mdomo ndo unauza mtu, si unajua hivyo.
Ah, sister yangu unajua na wewe uko mdogo lakini una mambo. Nimeshika sana, si unanielewa?
Mi nakwambia tu kama dadangu, si unajua sitaki kukulusi, ni wewe tu peke yake.
Yeah, najua wewe ukiniambia kitu nachukulia akilini. Asante sana.
So take care my sister, I love you.
Ah, bye, take care. Mami akikuja mwambie nimeenda tu sokoni.
Alafu usalimiishe Menji.
Yeah.
Usijali, I will deal with that, usijali. Hiyo niachie mimi.
Sawa sawa, bye bye. Sis, I love you.
Sawa, usalimie shemeji, mwambie dadako mdogo amemsalimia.
Sawa sawa, kuna shida. Bye. Hello?
Yeah, hello babe.
Hi babe, mambo?
Poa sana, ni aje?
Poa sana. Kwani umefika?
Yeah, niko karibu kufika although sitafika kwa boma. So, nataka nifike.
Yes.
Unaona kwa hii center yenu hii.
Yeah, hii post ya shule hapa chini.
Yeah. Sasa utanipata hapo nimesimama hapo na gari maana si ndio nimeona sitafika kwa boma. Uko hapo tu kwa hiyo nini ya shule. Tutokea alafu tujue itakuwaje.
Sawa sawa, nimetoka hivi.
Ah,
Yeah.
kumbe hata hukuwa karibu, hukuwa mbali.
Hi babe, hebu nipe yako. Mambo?
Poa, ni aje kama mama.
Wow, poa sana.
Unajua nimekumisi sana jamaa, nimekumisi sana.
Unaendelea aje hadi nimeshai.
Uko aje lakini?
Hey, niko poa, niko poa hadi nimeshai, nimeshindwa kuongea handsome hivi.
Uko poa? Ah, mbona yani unaibika? Mbona? Ai, usikae hivyo. Hmm?
Yeah.
Au sijali.
Niko poa, ni la tu. Hey.
Au sijali. Kweli hata mimi nimefurahia kukuona.
Handsome hadi nashindwa kukuangalia.
Sasa ai, utakuwa na nani? Ai, kuwa serious. Utakuwa unaniogopa? Au sijali.
Hapana, najua.
Sasa it's okay.
Anyway, aje?
Ai, unajua nimekuwa niko poa ila nimekumisi sana na nimefurahia kukuona uko mzima wa afya. Nimefurahia.
Asante.
Sasa
Pia mi nimefurahia sana.
okay, sasa babe, nataka tufanye hivi. Nataka tu si nilikwambia nikikuja nataka tuende direct kwa mama na baba.
Ya, uliniambia tu.
So nafikiria ulijipanga vizuri, nataka tuingie hivi nikuonyeshe nyumbani. Maana hata mama nilimwambia, baba nikamwambia, sasa wanakungojea, wanajua mgeni anaenda nyumbani.
Oh, hii ndio gari yako?
Ni baadhi of the things tunamiliki kwa familia yani.
Hey, wow.
Unaje?
Sura na gari.
Au sijali maana ukikuja kitu ya maana
Unafanya nikae na lala, wewe niacha tu.
hapana, ukikuja kwetu kila kitu ipo. Hakuna siku ambayo utahangaika mama.
Wow, nashukuru sana.
Yeah. So
I'm happy to meet you.
nafikiria tumekaribia home, tumefika. So hapa ndio nyumbani. Furahia kuwa nyumbani.
Wow.
Hii ndio boma yetu, vile unaona kuanzia hapa mpaka huko juu ni kwetu.
Hii kubwa hivi kama Paris.
So,
Ni kubwa.
yeah, hii ndio home. So tulibarikiwa yani. Unaona?
So beautiful.
Yeah, hiyo ndio tunayo. Sasa nafikiria ni vizuri kwanza tungeingia kwa nyumba kidogo, uone baba na mama at least wakujue, ndio wasianze kuuliza naye sasa mi nafika na mgeni na sisemi ni nani. Unaona?
Ah, tulia kwanza, tulia kidogo Loi, tulie.
Lakini utulie, utulie. Yeah, utulie. Kuna sister yangu ako kierere kidogo but relax. Lakini hana mambo, ni sister yangu ni mzuri. Okay?
Sawa sawa, tuingie basi, nimesikia poa sasa.
Yeah, kawaida kawaida, usiwe muoga lakini sawa.
Yeah.
Ah, karibu. Dad,
Wow.
dad.
Yes my son.
Yes, mambo?
Mambo poa. Poaje kijana yangu?
Poa, najua ndio niko poa baba, vile niko salama.
Poaje?
Ya, vile nilikwambia natoka kidogo, kuna ile mgeni nilikwambia nakuja naye, unajua amefika, nafikiria Ndio yule amekaa pale.
Huyu ndio huyu.
Ndio yule amekaa pale. Ni vizuri sasa umuone na mama pia muongeleshe kidogo, msikie maneno yake.
Sawa sawa. Wacha nimuulize ulize 1 2.
Sawa baba.
Hey, habari yako msichana wangu?
Nzuri baba. Yeah.
Ni heri kwanza tukujuana. Ni wewe kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Doreen.
Doreen Mokaya. Yeah. Mokaya ni jina ya babangu.
Okay. Na mimi naitwa Vincent na mi ndio mzee wa Ipoma.
Oh, ameniambia story mingi sana juu yako.
Mimi baba Chofi. Na aliniambia alikuwa unakuja na mgeni, mgeni ameniambia mgeni ni wewe. Unapendeza sana. Kijana wangu anajua kuchagua.
Asante.
Sasa wewe hapa nyumbani hakuna mambo mingi, na sisi kazi sasa, unajua kufika kwako hapa tumefurahia.
Naelewa.
Sasa mimi nakukaribisha kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu.
Nashukuru.
Sasa ile kitu iko ila tu ni kukuitia mama mkwe, at least muongee na yeye. Labda mkimaliza kuongea, unajua furaha niko nayo moyoni mwangu, sijui niseme nini. Wacha kwanza niite mke wangu ambapo ni mama mkwe wako, muongee na yeye.
Sawa sawa. Asante. Shikamoo mama.
Ndio kuingia.
Karibu.
Mambo mam.
Poa sana, unapendeza.
Asante, mambo.
Poa sana mama.
Nami niko poa.
Yes.
Mara ya kwanza karibu.
Yes.
Jisikie hapa ndio nyumbani. Hapa ndio kwao Geoffrey.
Asante.
Tutajuana tu kidogo. Mi naitwa Gladys.
Ndio.
Mimi ni mama ya Geoffrey.
Oh.
Hivyo sasa karibu. Tulikuwa tunakungojea. Geoffrey alituambia kuna mgeni ataingia. Sasa nimesema karibu, jisikie nyumbani.
Asante sana.
Haya, karibu sana, karibu.
Asante. Hata Geoffrey amekaa akiniambia juu yenu, na kweli kweli leo nimejionea kwamba nyinyi ni wazazi wazuri sana na mko humble. Acha Mungu awabariki. Nimejipata tu kuwapenda. Asante sana. Kwa majina na mimi pia naitwa Doreen Mokaya. Mokaya ni ya baba yangu. Ya, nashukuru sana kwa kunikaribisha mamangu.
Asante, karibu karibu mtoto wangu. Nimesikia vizuri kukuona.
Asante sana. Pia mimi.
Nilikuwa natamani, kumbe tamanio langu imefika. Asante na karibu, nimekukaribisha. Hapa ndio nyumbani, jisikie uko huru. Si mmeshaongea na baba?
Yeah, tumemalizana naye. Asante.
Huyu ndio baba yako na Geoffrey ndio mtoto wangu wetu mkubwa.
Sawa sawa, asante mama.
Hivyo karibu sana, tumekukaribisha nyumbani.
Asante, nashukuru.
Asante.
Mambo
Poa sana.
kwaje?
Niko poa, labda wewe.
Pia mi niko poa. Kuna penye nilikuona, ni wewe ama ni nani?
Wapi hapo?
Kuna siku nilikuona na bradhangu mahali.
Oh, we ni yule sister yake Geoffrey?
Eh, ni mimi. Eh, asanti.
Wow.
Karibu nyumbani.
And you look so beautiful.
Thank you. Welcome home.
Oh, thank you.
Eh, sasa huku ndio kwetu. Tuko mimi na Geoffrey peke yake, tuko wawili.
Yeye amenielezea, amenipa stori yote yote, akaniambia wewe ni sister mzuri sana.
Yes.
Hakuna yani hawezi pata sister kama wewe.
Eh. Feel at home. Na tuko na maid wetu hapa, alikwambia?
Ah, juu ya maid hakuniambia, labda nimuona nisalimie.
Ameenda wapi? Egra. Ni kama ameenda mtoni ama.
Achana naye, achana naye.
Yes.
Mi niko sawa, niko sawa.
Oh, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo anakuja. Ndio huyo anakuja.
Oh,
Acha akuja aone mgeni. Aya, mi nimefurahi.
nashukuru pia mimi.
Guy, hi, karibu.
Hey, mambo?
Poa sana, uko aje?
Niko poa sana.
Mi niko poa, naitwa Igla, nafanya kazi hapa.
Oh, Damaris ametoka kuniambia kumbe wewe ni maid.
Nafanya kazi hapa. Eh,
Na uko miang upo wanakuchukua poa kama sister ya Dama.
wako sawa.
Oh, that's nice.
Wako sawa.
I'm happy to meet you.
Yeah. So,
Thank you.
babe,
Yes, babe.
nasikia. So hii ndio umeona, I think umeona familia yetu.
Familia ni nzuri.
Wewe yeah, baba, okay.
Aki mimi sikutarajia.
Hawana shida mama, si unaona wamekukaribisha nyumbani.
Ni wazuri sana kama wewe.
Ah, sisi kawaida familia yetu hatuna neno, so hatuna ubaya na tunapenda wageni. Si unaona hata mama anapenda wageni sana kuja, lakini by the way, mama kama baba amefurahia sana, maana alikuwa amenisumbua siku nyingi sana, amefurahia kukuona, so jisikie uko nyumbani, sawa?
Asante, asante babe. I'm so happy. Yaani na feel kale yani ile la yani hata sijui nikwambiaje, lakini nimejipata tu nimekupenda zaidi.
Au usijali kama mama, si unajua mimi ni wako, nitakupenda siku zote.
Asante, nashukuru.
Si unajua siwezi
Asante, asante.
Yeah, so I think sasa kutoka hapo tutapanga tupange maneno yetu at least sasa uingie kwa boma official au vipi? Lakini sasa sijui kama mama yako atakubali
Hey, mamangu kwanza ndiye alikuwa anatamani niolewe. Yaani hata kwanza akisikia hivyo atafurahi sana.
eh,
Eti mimi nimeitwa bibi ya Geoffrey.
na sister yako yeye anasemaje? Unajua pia sasa na sister yako na yeye anasemaje?
Sisangu, si nilimweleza akakujua, anakutambua so nilikuja nikamwambia nakutembelea.
Yeah. Oh, ananifahamu. Ah, ni vizuri lakini sasa tufike nyumbani pia siku moja tuonane hivi, at least nisalimie mama, nisalimie semeji yangu hapo, mambo yakuwe vizuri.
Yaani mi hata yani ingekuwa tu hata tuende leo tuone mami, yani Hata kwanza na feel tukae na wewe. Hata sitaki kutoka.
No, just juu leo at least tunaona hii umbali wote tumetoka na pia umechoka. At least ingekuwa vizuri upumzike, hata nitakupeleka kesho asubuhi, au sio?
Sawa babe, asante sana.
Sawa, so nitaambia mfanyikazi wetu and akuandalie chumba pale, ita at least ikuwe sawa, au vipi?
Saa, enda ukamwambie pia mi acha nipigie sister yangu simu, nimwambie nalala hapa.
Yeah, yeah. Okay, sawa. Auntie,
Sema.
okay, auntie, nataka ufanyaje? Si unaona leo tuko na ugeni nyumbani.
Mm.
So unaona ile room ya juu.
Eh. Mm.
So nataka kuandalia mgeni atatoka kesho asubuhi.
Mm.
So kitu yoyote atahitaji wewe utampa. Sawa?
Sawa.
Ya kitu yoyote atakuulizia wewe.
Lakini ulete kitu kidogo si
Ah, si unajua mimi sikuwajangi hivyo, si unaelewa? Mi tukiwa na wewe hapa wewe usikuwe na shida.
sawa.
Wewe shughulika kila kitu atakuulizia wewe muelekeze vizuri. Lakini anatokeza asubuhi ndiye atarudi home. Lakini sasa tutakuja kuanza kuishi naye officially, ataanza kukua hapa sasa.
Oh, okay, sawa.
Fanya aje?
Je,
Nilikuwa nataka kukuambia kitu.
niambie sasa, ni si unajua mimi na wewe tunapendananga sana.
Unakuja tuende mtoni nikuambie ama?
Haya, ama nipepe kibuyu tuende mtoni, unajua mamangu atasikiza.
Sawa, tuende basi. Kuja haraka.
Wacha nipepe kibuyu, wacha nipepe kibuyu, alafu tuende mtoni, alafu nipie umbea mamangu asisikie.
Eh,
Vipi?
Hello,
Hello, mambo.
sis, mambo?
Niambie poa.
Umeendeleaje?
Ulifika? Ulifika poa?
Yeah,
Poa.
nilifika poa, yeah.
Na hii masaa ni late. Hivyo unakuja?
Ni late sana. Aki hata nashinda nikuambia aje, nilienda familia ni nzuri. Yaani wako wazuri, sikutarajia wanaweza kaa hivi.
Mapema aje? Kwani umewasoma aje?
Hey, wako wazuri sana.
Okay.
Yeah, hii ndio boma yenye nimeona.
Na hii mami aliniulizia nikamwambia. Okay, mami aliniulizia ulienda wapi?
Yeah.
Nikamwambia ulienda kwa beshte yako yule mwenye mlikuwa mnasoma naye ukaenda kumsalimia. Ukamwambia utarudi.
Wow, that's my sister.
So,
Wow, asante sis.
yeah.
Aki, na ni late singekuja juu ni late, wazazi pia walikataa, wakasema kwamba nilale hapa alafu kesho nikuje na Geoffrey hadi home mami akamuone.
Wow, hivyo kesho niamke niandae nyumba, nipange kila kitu, nipange nyumba.
Yeah, kesho panga nyumba, kesho panga nyumba tunakuja.
Unakuja saa ngapi? Okay, so wacha tena nione vile nitaambia mama. Acha nimwambie kumekuwa late au make kukuja.
Ah, si unajua mama yangu, mwambie.
Haya, nimebeba kibuyu kitambo, besti.
mimi niko naye hadi nilibeba githeri. Nimeweka kwa jagi yenye tunakula.
Ulibeba getheri?
Eh, yenye tunakula tukienda mtoni.
Haya, leta hiyo getheri tukule.
Alafu nikwambie
Mm,
hata before tukule, nikwambie. Unaona ile siku nilikwambia, unaona ile siku nilikwambia Geoffrey wetu ataleta mgeni.
niambie. Mm, eh,
Alikuja.
mgeni alikuja?
Eh, huyo mgeni alikuja, yule msichana.
He, aki venye natoka mtoni hivi. Yaani nikwambie nakuja mara moja kuona huyu mgeni.
Tunaenda tunapitia kwetu, unajifanyisha umekujia githeri, si ndio?
Lazima nipitie kwenu nione mgeni. Hey, lazima nimuone.
Eh, Nikasupu, lakini shida ni ile kana smile kakiangalia chini.
Nikasupu.
Kanacheka kakiangalia chini.
Kanaogopanga.
Kama kanaogopa na mimi venye niko mkali. Guy. Hey.
Hey, huyo sasa ni lazima tumcheck.
Lakini alikuwa anasema eti mimi ni mpole siongei. Ile nilikuwa namgojelelea. Siku ya kwanza najua unakaa mpole.
Ungenyamaza asiende kujua. Na nyamaza asiende kujua.
Mimi sikuongea. Mimi sikuongea. Nilimkaribisha nikasikia vizuri, nikamwambia karibu nyumbani. Akafurahi akasema, kumbe mko wazuri hivi.
Na nikasupu. Lazima nimcheki niangalie kama nikasupu. Si unanijua?
Nikasupu lakini kuaibika ndio kanaibika. Hata ukikuja hawezi kuangalia juu.
Akona mtoto? Akona mtoto ama hana mtoto?
Ah, mtoto ndio sijui, sijajua bado.
Si ungeulizia, si ungemchunguza ujue. Si unajua venye tunapenda mtoto.
Hapana, unajua sasa ndiye amekuwa.
Unaona venye tunaenda kwa kina Njeri wanatunyimanga mtoto wao.
Labda kuna mtoto aliacha kwao, sijui, hakukuja na mtoto, alikuja peke yake.
Alikuja peke yake. Akisi angekuja na mtoto tungekuwa tunacheza na mtoto, tunamchezesha, tunamuogesha na venye tunasumbuliwanga kwa kina Njeri, hawataki tuone mtoto wao.
Guy, hata mimi ningembeba, hata ningeambia watu ni wangu.
Haya sawa, sasa waja tuende mtoni, turudi tupitie kwenu, si ndio?
Sawa, tuendelee kukula githeri.
Tumuone. Haya, hiyo dili imekuwa.
Yes, good morning babe.
Good morning too babe.
Ya, umeamkaje?
Salama sana.
Okay, mi pia nimeamka poa, lakini natumai ulilala salama, sio?
Yeah, nilikuwa comfortable.
Nafikiria haukupata usumbufu yoyote, si ndio?
Ah, hapana.
So ni vizuri tungekaribia meza tupate chai at least ndio ufike home mapema, mama asianze kuuliza tena saa hizi ni saa ngapi.
Sawa sawa, hata mi nilikuwa nakuongojea ili tutoke, niende tunywe passage chai alafu ndio twende.
Right. Okay, okay. And sawa.
Sawa.
So baba, daddy.
Sema my son,
Ya, sasa najua mgeni pia vile alishinda hapa jana, nataka at least nimfikize kwao mapema ndio mama yake azianze kuuliza tena yuko wapi. So unaona pia masaa inasonga.
my son.
Ya baba.
Msichana alikuwa anakuja siku moja na kwenda ama alikuwa anakuja kukaa?
Ah, unajua sasa dadi, vile ile siku uliniongelesha pia, so nilimleta kwanza tumuone, awaone at least ya baba nakusikiza.
Sikiza kijana yangu, ngoja nikwambie hivi, na unisikize eh?
Yes. Yeah, nakusikiza babangu.
Hata wakati nileta mama yako huku, unaona vile ulimwambia hivi vile akukuja mara ya kwanza,
Yeah.
hivyo ndio alikuja akikuchanga. Nguo tuliendea baadaye,
Okay.
tukaenda kufanya introduction baadaye.
Okay.
Sasa mambo ya kwenda, wewe weka kikoma, hakuna mahali anaenda msichana, hakuna mahali anaenda, sawa?
Ah, hapana hapana dadi, lakini dadi, unajua hiyo wakati ni zile time zenu, saa hizi ni time zetu at least. Sasa at least angefika kwao, baadaye nitamfuata, ndio at least pia nyinyi mniambie yuko wapi.
My son, wewe my son,
Yes baba,
wewe ni msomi, nimekupatia masomo mpaka ukahitimu, ukaenda chuo kikuu. Mambo imeenda dijitali, mambo ni dijitali kijana wangu.
kweli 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 mzee wangu, kweli dadi.
Ah, ni simu moja kwa moja, simu unapigia mama mkwe, unaongea na yeye, alafu tapanga siku za kwenda huko. Huyu hakuna mahali anaenda.
It's okay, sasa nitapinga, mi siwezi nikapinga, maana wewe ndio baba yangu, wewe ndio kila kitu. Sasa ukisema, unajua mi nafuata mambo yako mzee, so ukisema usasema. Sasa ni ila tu sasa nirudi niongee naye Apigie mama yake simu amwambie atakuja siku fulani, at least hiyo siku anakuja tunaenda sisi wote, pia wewe ujue kwao.
Ah, sawa, hiyo mipango tutapanga, lakini sasa wacha nifanye hivi kijana yangu,
Yeah, baba.
wacha nikuitie mama yako
Sawa.
na yeye labda kuna jambo naweza kuongelesha, sababu kulingana vile nimenaona mambo na huenda ikaenda segemege.
Hapana dada, hapana dada, iwe sika. Lakini sasa kama wewe umemuona, umemuonaje? Najua pia wewe ni baba yangu, unafaa uniambie kijana wangu hapa mambo shwari.
Ah, kijana au kuchagua nayo wewe uko steady hapo, uko pie mambo ya kuchagua uko fiti bana.
Iko tiki kama wewe. Si unaona nilichagua vile ulichagua mama yangu.
Unaona mama yako ni mrembo.
Kama wewe sasa.
Ah, wewe unanifana, wewe unanipana wewe, wewe unanifanana wewe.
Si unajua mzee, eh? Si unajua lazima wanasema nisipokaa fanana mzee tabia inaingia inakuwa kama ya baba.
Niliangalia mtoto, mtoto si toto, mtoto anapumua.
Yeah. Kwa hivyo
Ah, wacha muongee, ongea na mama yako, sijui mama yako akona lipi la kuongea na wewe, ongea na yeye.
sawa, sijui mama, hello mama. Mama,
Kijana yangu.
umeshindaje mama yangu?
Niko poa kijana yangu, mmeamkaje?
Niko salama, sijui mgeni lakini mama,
Eh,
mama,
ah,
unajua alikuwa anataka arudi kwao, at least ndio
yes, nakupata.
alikuwa anataka kurudi kwao, ndio sasa tujue vile tutafanya, lakini sasa baba naye ananiambia asirudi, tutafanyaje?
Eh, eh.
Kama wewe utaniambia nini?
Kwani mgeni alikuwa anakuja tena arudi aende? Si mgeni alikuja akae?
Asi mimi kwa nafikiria anakuja waone, mumuone.
Ah, vile baba yako amekuambia
Ndio mama.
mgeni hawezi kuja tena arudi. Mgeni akikuja anakaa, nguo ni baadaye.
Yeah. Ni sawa, ni sawa mama yangu. Mimi unajua siwezi nikapishana manake
Hivyo sasa tunajua mgeni anakaa hadi
mi siwezi nikapisha manake nyinyi ni wazazi wangu, nyinyi ndio kila kitu mkisema sitaki. Kama mmesema abaki ni sawa tu, ila sasa waje niongee naye nimwambie akae. Sasa nguo zake tutarudia baadaye basi, au vipi?
hapo itakuwa sawa. Mgeni haendi mahali popote, mgeni anakaa. Si tunapenda wageni.
Ni sawa mama. Ya, babe.
Yes babe, mambo.
Ya poa mama. Sasa
Umekaa sana, mlikuwa mnaongea nini?
si unajua kawaida ya wazazi iko hivyo, yani wanakuweka tu, lakini sasa tufanye hivi. Unajua sasa baba anasema ubaki, unaonaje? Lakini mi naona haina haja uende, maana sasa au na wewe ulikuwa unasemaje?
Hey babe, si nilikwambia mami ajui kaa nilikuja huku. Furthermore najua niko kwa besta yangu.
Eh, mama, lakini haina shida, si nitaambia baba ampige simu,
Hey, hey. Sasa atamwambia aje?
nitaambia shida, si unajua wewe ni mtu mzima, alafu pia umefika umri wa kutoka wewe. Waja
Of course mi ni mtu mzima, unajua nitaka hiyo nini ikae like surprise.
no, sasa unajua tutafanya hivi, sio mimi nitaongea naye. Nitaambia baba mpigie simu. Unajua sasa wao wataelewana, si unaona? Au ama unasemaje?
Sawa tu nitafanya hivyo tu, ni juu tu nakupenda.
Ah, pia mimi nakupenda kama mama. Na unaniua. Hapa nao nimeangukia kama mama. We, lakini usije ukaniacha.
Mi siwezi,
Usije ukaniacha.
mi nakupenda na moyo wangu pia nimeuweka kwako.
Pia mimi nimekupenda, nimekupea roho yangu, ila tu mama nakuomba tu usije ukachezea roho yangu.
Siwezi kabisa. Trust me.
Ah, kweli, maana nimeamua kukupenda, nimekuleta kwa wazazi wangu, wamekupokea, wamefurahia. Ila tu sasa we mama utulie pia wewe, usije ukaanza stori nyingine.
Unajua babe, na una ni doubt vibaya. Hii miezi yote ambayo tumekaa na wewe, kwani unaona na nadanganya?
Asi si hapana. Unajua sasa hizo siku zote hatukai pamoja. Maybe tukiachana, wewe unaenda zako, mimi naenda home. So, lakini ndio maana nakwambia usije ukaniteza mama yangu. Sawa?
Siwezi, siwezi mimi kabisa. Moyo wangu nimekupa, tawala sasa.
So, kila kitu tunashare pamoja. Ya kwangu ni ya kwako. Usiwe muoga kuniambia lolote mama, sawa?
Sawa mme wangu,
Sana nakupenda sana sana sana. Nitakupenda leo na kesho.
nakupenda zaidi.
I love you too much. Sawa?
Mimo, thank